الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kuisoma hii khutbatul haja ambayo mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa katika minasaba kama hii, minasaba ya ndoa, khutba za Ijumaa, khutba za Idi na minasaba mbalimbali, alikuwa akitanguliza kuyasema maneno haya kabla ya kusema kile anachokikusudia kukisema, kwa sababu khutba hii imebeba ujumbe mzito sana. Lakini katika mazito yaliyomo kwenye khutba hii ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni wasiyatullahi ala taqwah. Allah subhanahu wa ta'ala akiwahusia watu na akiwahusia waumini wamuogope yeye na wamche yeye subhanahu wa ta'ala. Jambo hili huwa tunaambiana mara kwa mara, mche Mola wako, ittaqillaha, na huwa yanapita maneno haya kwa wepesi katika vinywa vyetu, lakini kiuhalisia mahala pake ni pakubwa sana. Kama tutamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumuogopa. Na ndio maana katika ayati zilizokuja kuna ambayo imetia msisitizo juu ya jambo hilo, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi ambao mmemwamini Allah muogopeni Allah ukweli wa kumuogopa, mcheni Allah ukweli wa kumcha. Likatajwa swala ya taqwallahi azza wa jalla. Lakini jambo jingine kubwa ambalo limo katika khutbatul haja ni suala la hadiyu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu kushikamana na kufungamana na muongozo wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mawili tukisema tuyatolee maelezo hapa ni muhadhara mrefu, lakini nataka kusema kwa uchache tu ili tufanikiwe katika maisha yetu na hasa maisha ya ndoa. Ni lazima tulazimiane na jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika tuishi katika maisha ya kufuata muongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vinginevyo kila jambo letu litaharibika. Kama ni ndoa itaharibika, na Allah subhanahu wa ta'ala tuepushie hayo, atujalie ni minal muttaqin wal mutamassikina bihadi rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamume ni katika ndoa ndiye kiongozi, ndiye msimamizi kwa mke wake na kwa familia yake, na yeye ndiye masul. Kwa hiyo ndiye mwalimu wa kwanza kwa mke baada ya kuwa ameshatoka kwa baba yake na mama yake. Akija kwako sasa, wewe ndiye mwalimu mkuu, amri zote ziko kwako, taa yote iko kwako. Kwa hiyo watakiwa umuogope sana Allah subhanahu wa ta'ala katika amri hizi na taa hii. Hakufanywa kuwa kwako ni mtumwa, kwa hiyo umtumikishe Vile unavyojisikia wewe kinyume na mafunzo ya dini. Ni binadamu ametiishwa kwako kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kubwa zaidi ambayo utakiwa wewe ulisimamie kwake ni dini yake na imani yake. Hakikisha mke wako anaijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anamjua Allah subhanahu wa ta'ala vilivyo, na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake, na anaijua yaumul akhir, na ajue mambo ya qadar. Umfundishe mambo hayo, ajue alislam, ajue shahada, maana ya shahada zile mbili, kadhalika ajue na waqidhi zake, ajue katika muktadhayati zake, kadhalika ajue swala. Swala ina masharti yake, masharti ya kusihi, masharti ya kukubaliwa hiyo swala. Kadhalika ajue arkani za swala, nguzo za swala, ajue vichanguzi vya swala, ajue mambo ya tahara na kila kitu, na yale yaliyo muhimu ya faradhi katika hizi nguzo tano zilizotajwa za Uislamu. Ni wajibu juu yako wewe kumfundisha, kama baba yake hakumfundisha au mama yake hakumfundisha. Hilo ni jukumu lako sasa. Ajue kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuishi naye kwa upole. Waashiruhunna bilma'ruf, na tangamaneni nao hawa wanawake kwa wema, ishini nao wanawake kwa wema, msuhubiane nao kwa wema. Fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kwa hiyo sisi tunawaombea kheri na baraka katika ndoa yenu hii ambayo itafungwa sasa hivi. Nimetanguliza maneno tu, lakini kitakachofuatia sasa hivi ni kufungishwa ndoa, na walii yuko hapa. Kwa hiyo jambo hili ni la kuheshimiwa, wakwe wana nafasi zao, wana manzila yao katika Uislamu. Allah amewapa manzila hayo. Kwa hiyo udugu umeuimarisha na mmeutia nguvu zaidi.